Lakini kuna masuala matano ambayo yanaonekana kwamba yanahitaji mjadala zaidi ili tuweze kufikia mwafaka. Na masuala sita. La kwanza ni uchaguzi. Uchaguzi unaokuja wa 2024 na 2025. Tumeliongelea sana na mada zimewasilishwa na ni swala kubwa. La pili ni miswada. Miswada ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge, mswada wa tume ya uchaguzi, marekebisho ya miswada sheria mbalimbali za uchaguzi. La tatu ni amendments. Wengi wamekuwa wakitumia pia hapa wakiita minimum reforms, mabadiliko ya baadhi ya vipengele au vifungu katika katiba ili kuwezesha mabadiliko yale ya sheria yaweze kufanyika. Kwa hivyo kuna hilo swala la tatu ambalo nimeliona nimesikia linazungumzwa sana. La nne ni katiba mpya. Na hapa of course kuna mapendekezo ya kikosi kazi. Nilivyokuwa namsikiliza Bwana Deus Kibamba, mengine ambayo alikuwa anayazungumzia yapo pia kwenye ripoti ya mapendekezo ya kikosi kazi ambayo alikuwa anayasema. Tunaendaje? Tunatokaje hapa? Hilo la nne. Na ukisikiliza jana Mheshimiwa Katibu Mkuu alituambia hata bajeti ambayo imewekwa na serikali katika bajeti ya 2023/24 ya bilioni 10 kuhusu masuala ya katiba mpya. Hilo ni swala la nne. Swala la tano ni ushirikishwaji wa makundi mbalimbali. Who should participate, when and how? Nani ashiriki? Ushirikishwaji utakuwaje? Hilo swala lingine kubwa kabisa la msingi ambalo mimi naliona, swala la tano. Swala la sita ni ratiba. Kama mtakumbuka kwenye mjadala tangu jana mpaka leo, wengine wanasema sasa tuwe na ratiba sasa ya utekelezaji. Wengine wanaita roadmap. Mimi naweza nikaita kalenda ya utekelezaji. Tunatokaje hapa? Kipi kinaanza? Kipi kinatangulia? Nani afanye? Kwa hivyo haya ni masuala ambayo sita kwa ujumla wake ambayo naona yanahitaji tafakuri kwa mapana yake. Na mimi nimefurahishwa katika hii session nitambue uwepo wa mawaziri ambao wameshakuja hapa. Mwasilishaji wa mada ya Jumatatu, katibu mkuu kutoka ofisi ya waziri mkuu na yeye yuko hapa. Wazee wetu viongozi wastaafu wako hapa. Kwa hiyo nafikiri hakitaharibika kitu, wote tuko hapa kuweza kujadili hayo. Viongozi wa kisiasa, wenye viti wa vyama wako hapa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nichukue sasa fursa hii kuwakaribisha katika mjadala. Na leo hamna vikaratasi, tutaenda tu kwa mtindo ule ule. Nitajaribu kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha kuwa mwanademokrasia kuhakikisha kwamba kila mtu ana nafasi yake, na tuna muda takriban wa saa 1:30. Na nitajaribu pia kubalance vijana, wazee kwa kuangalia macho yangu. Labda leo nianze pale kwa sababu jana niliwapiga sana. Kwa hivyo